Our guest for this episode is the real OJ. Dennis Mugo manze ako kwa show leo kabisa. Embu Town is very well represented on this station tonight.
Kamili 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 kaka.
Mambo poa sana.
Vipi? True, true, true mazee.
Karibu sana.
Thanks for having me, of course bana, eh?
Asante.
Nilikuwa nashangaa utaniita lini bana.
Sikia, sikia siasa.
Ai, ai, ati sasa juu niko Embu.
Eh?
Unaniita sijui after our guests wameisha.
I guess kwenda huko. Maguest sasa ndio wameanza. I guess hii ndio time poa ya kukam juu. Coincidentally tukikucall tulikuwa tumeguess automatically uko Embu kwa sababu kipindi OJ Flix inafanyiwa Embu exclusive.
Ehe. We shoot it from Embu.
Yes.
Hotel inaitwa Isaac Walton.
Yes.
Hapo ndo si hufanya OJ Flix.
Embu to the world.
Embu to the world. We are preaching from the mountain. Si ati hata hii studio yako tunaweza ipeleka Embu na tushoot huko. Na bado kipindi itaonekana.
Inafaa iweze sana. Inafaa iweze sana. Na hakuna kitu ilinibamba kama the last time nilikuwa Embu nikapata Talent Academy ni functional.
Yeah.
Mmeanza kuchomoa wase wengine?
So far Talent Academy tumetoa vijana wanne and they are, bado tunawapush kwa wasee, but it's talent that we believe in na ni kazi tunafanya na inatusaidia hata kindani.
Okay. That's good vibes. That's good vibes.
Good vibes.
Sasa leo show ya leo tumekuleta na topic yenye na feel ni perfect. Perfect in the sense ya juzi wasee wana trend na mambo ya bullying. Bullying in high school nini nini. And then tukaanza kufikiria na squad yangu ya maze, wale wase walikuwa shule, kuna wase mlikuwa mna feel ase ndio wata make, alafu vitu zikakuwa different. Wale wase hawakuwa mnafikiria wata make, vitu zikakuwa, yani mambo on ground ni different sana. But then again, I believe ni poa tukianzia kwa character ulikuwa una play kwa Tahidi High, ilikuwa ni aje? Wewe ni bully, wewe ndio kusema. Ilikuwa na relationship na vile high school days zako zilikuwa?
OJ, wacha kwanza nianze na character ya OJ kwanza ilikuwa boy ametoka ghetto. Sasa amepatiwa scholarship kwa shule ya ubabi. So kulikuwa na ile element ya kufit in. Kwanza ile culture shock, eh? Huyu jamaa ametoka ghetto alafu amekaa kwa chuo kuna watoto wa maambassador ni nini nini nini.
Yeah.
So yeye kufit in alikuwa ana try sana sana juu hawezi hata ongea lugha yao say. So yake ilikuwa ni vitendo, so akakuwa bad boy. Kuwa bad boy, same thing kuwa bully. So yeah, that's the character that was OJ, ama still is, kwa sababu bado ana repeat. So yeah.
So hiyo info yote umetupigia ndio dispel story ya OJ sasa in real life sio boys wa ghetto, si ndio?
Nani?
OJ sasa na Dennis Mugo.
OJ, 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 OJ character Dennis Mugo. Dennis Mugo ni utasema tu ni combination ya vitu zote. Dennis Mugo alizaliwa Nakuru, amelelewa Shabab, amelelewa Langalanga, akamalizia Milimani. Unajua as in, hakuna place sijaishi.
Na difference ya hiyo character kwa shule na character yako ukiwa shule ilikuwa gani? Ndio juu ndio uweze kupull hiyo kitu ikae too real ama that convincing. Inaweza kuwa na element of truth. Unaweza kuwa ulikuwa umeihanda mono ukiwa shule.
Kufua shati si kuhanda mono. Hiyo si ilikuwa rite of passage.
Wewe bro.
Ama kwani nimekosea? Kufua shati ile.
That is forced labor.
Yeah.
That is forced labor.
Sasa tulikuwa na boy ya mkate though.
Wewe mwenyewe umeihandwa?
Nishai hando. Acha nikuchapie story. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Dexter Gikas. Dexter, unajikumbuka? Dexter Gikas. Sasa mimi nimeenda Nakuru High. Sawa, Nakuru High mazee, masura ziko huko ni personal. Yaani jamaa akikuangalia ma form 4 wako na mandevu, wako na watoi. Wasa wa bigi.
Yes.
Mimi niko na Dexter Gikas pekee ndo naona ni kaa tuna relate na yeye, ndo ule form 4 ni team yellow skin, brown skin hivi ni nini. Mimi nikaona huyu jamaa ndio atani protect. Atani protect. Buda kikulacho kinguoni mwako. Huyu jamaa walikuwa wanasoma kitabu kinaitwa Shamba la Wanyama, unaijua?
Nilisikia sana hiyo.
Shamba la Wanyama. Page 16 kulikuwa na ngoma yenye wanyama, ilikuwa ka anthem ya hao wanyama. Sawa?
Yes.
Ilikuwa inaitwa ndugu zangu e wanyama mlio karibu hapa karibuni, something like that.
Mpaka mko na tune.
Mpaka kulikuwa na tune. Dexter Gikas juu anataka kupita mtihani yake ya form 4, ananiita. Ananiambia simame hapo. Nimwimbie hiyo ngoma mpaka alale. Ndio huyo ndugu zangu e wanyama usiku, na ametoka ku extend classes, so amekuja kitu kaa tu.
Usiku.
Form 1 walishalala sijui saa 3. Naimba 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 mpaka unajua ile andante, ile ngoma sasa inaanza kupelekwa chini.
Oh, sasa unashukisha ndio sasa usisumbue.
Ndugu zangu e wanyama. So unasikia hiki kijamaa kimeanza kulala.
Ulikuwa unajuaje ashalala? Ulikuwa unamuita?
Sasa unakicheki, unakicheki, unasikia kijamaa kishaanza kudozi.
Sasa kishalala unafunga kitabu. Shida ilikuwa kufungua hiyo mlango yake. Sasa unajua anaishi kwa cubes form 4.
Yes.
Mazee nafungua hiyo mlango yako. Jamaa kinaamka, rudi hapa.
So unaanza tena from square one.
From tops bana. So bullying nimepitia.
Na Dexter my meet after hiyo shule.
Tuna time tulipata hata. Sasa sisi ni mabeste. We had coffee ni nini. Sasa hizi tuna chill. Tuko tu sawa.
Na saa hiyo ndio inauliza, msi ujiuliza, kuna jamaa fulani niliambiwa alitoa list ya mtandao akijam akicall out wase walimhanda shule. As in, should people take it personally ama uaccept tu ni system ya life vile yukuwa? Of course not in support. Kuna ingine ni fun, but kuna ingine wase upeleka extreme. Don't support that in any way. But yeah, fun is fun. Boys will be boys, girls will be girls. But wase wanafaa kuitake personal?
No, ha, daktari. Watu wakiendelea kubeba vitu zinawa hurt kwa roho yao for ages and ages and ages, utai grow lini? When will you learn to let go of pain? Ama unajua, get it out of your system. Find a way to get it out of your system. This is what I would say. Kwa sababu as much as we can ban it, na si ati it's allowed, no, it's not allowed in any school, but iko sawa sawa. Probably someone went through bullying in school, alafu unapata hii kitu imekuaffect mpaka you're 40 something, bado unakumbuka kitu ile happen. Unajua, if you can find a way to let that baggage go, if it cut you too deep, there's therapy you can, but usiibebe kwa roho yako because life has to move on at some point.
So, wewe unataka kusema in your whole experience, tuseme kama ukiwa shule, hakuna kitu mtu aliwahi kufanyia ukasema hutawahi msamehea for good?
Dexter mimi nilimsamea. Si nimekuchapia story ya Dexter?
Yaani Dexter ndio ilikuwa the worst experience yako ya shule?
Worst experience.
Too hot for TV.
I choose to forget. I choose to, it didn't happen.
Shuleni mlikuwa mna define nini as utiaji?
Utiaji, mblana, pretender.
Oh, inaitwa mpaka pretender.
Yaani ni jamaa seme anajifanya kitu si, it's not him or her. Unajua, mimi nilikuwa mixed school, so nasema him or her.
Ah, mlisoma na madem.
Ulikuwa na mayanks.
So amjui experience ya funky ati yeye mnaenda kuona madem kama tourist attraction. As in kama sisi.
Aya, sasa unajua sasa nikisomea Nakuru High, madem walikuwa wanaambiwa wanyoe. Sasa ungekuja chuo, ungeona tu, yani ukiangalia vichwa unajua hao wote hao ni vijana.
Oh, so ilikuwa tu chuo ya maboi.
Mpaka uangalie chini ndio cheki kuna maskat.
Maze.
So tukienda funky, tulikuanga sana sana tunaenda kuangalia nywele za madem.
Au! Oh, mademu wako na nywele.
Sasa machuo zingine kama Moi Forces, Moi Forces Girls, mpaka amekufungia hapa hivi mazee unabambika.
Na sasa
Hiyo ndio ilikuwa outing yetu.
si Ngovio Boys tulikuanga na noma fulani. I think sijui ilisaidia wasee aje kugrow, but I think hii culture ndio hufanya wasee wakuwe mafisi in life. Ya ati ukienda funky ukirudi bila kuongelesha dem.
Ama bila kurudi na tai. Hamkuwa mna collecting matai. Unakatia demu wa Moi Forces, unakatia demu wa Bahati Girls, ni nini? Unarudi umeshikilia tai kaa sita hivi. Wewe ndo kusema.
Wewe ukirudi na matai. I think nakumbuka, but mimi I think nimeikauka. Wewe unajua wewe kukatia sio mchezo, bro. Kukatia si mchezo. Mimi nilikuwa naambia nisaidie tu na tai yako.
Wewe ulikuwa na anda sana nini?
Hey, there is no romance involved. As in, we nisaidie tu na tai, sitaki kuchoma.
Wewe tu nisaidie tu na tai. Nitakubuyia lollipop.
Manze. But hiyo experience, don't you agree that hiyo ndio hufanya wasee wakuwe mafisi? Kama wewe sasa unasema pride ni kushika hizo matai mob. Manze, alafu upate mzee yako single.
Ufisi hutoka wapi? Mi assume ni nature. Acha nikuulize.
Fisi ni fisi tu.
Na hii ni swali nimesikia ikiulizwa hata na kina Kibe sana. When a lady produces one egg per month, a man produces how many eggs per day?
Ah, nyi kwendeni.
No. No, it's biology.
Ah, nyi kwendeni.
It's biology, kaka.
Ah, nyi kwendeni.
Sasa no, uki boil down to biology, si unaona niko na reason ya kwa nini naweza sema wewe jamani fisi.
Ah, bro.
Wewe unaonaje? Wewe unataka kuichukuliaje?
Mayai ya machali ni collective. Check.
Kwani inahesabiwa kama moja?
Ah, ni unit, ni unit.
Sasa.
Inakuanga ni crate. Sasa, ouch. Nini? Hizo mavitu za shule za mi feel unajua sahii watu conversation ya system. Like, soma ukuwe daktari. I think in school mi ukiniuliza kuna people learn more from the experiences than the lessons in class. Because wasi husema watu enda shule ndio usome ulearn vile Unafaa kuishi na watu. Una get? Do you agree?
I totally agree. I'll give you an example. Saizi my son ako home, eh? Na unajua kusoma, that's not an issue. Like there's a tutor, kuna tutor anakuja every day. Anampatia assignment. In terms of books, books is not really the issue. But sasa ile kitu naogopa ni in this one year, his social life.
Kusocialize.
Unajua, like he's stuck in the house, atoki, birthdays ni once, the kutoka hapo mna sanitize house mzima, ni nini ni nini. So the social element of being kwa system, the experiences that you get from interacting with different people, different personalities, Hiyo ndo ukitoka nayo sasa into the real world.
Different characters.
Ndio maana unasikianga kuna watu wa aina mbili, eh? Book smarts and street smarts. Sasa utapata msee ako street smart, akitoka huku nje kumaneuver na kudeal na wasee, kuunda do inakuanga hivi. Hata kama jamaa kusomea seme accounts ama kitu kaa hiyo, lakini vile ana maneuver tu hivi ni nini nini, maybe he was the poorest at accounts, but utapata vile yeye ana connect na msee, ana connect na msee, that experience alianza nayo kutoka kitambo.
Yes.
Si vitabu, hakuna kitabu ya accounts ishaikwambia how to deal with one whatever, a client or someone.
Then hata umesema point poa sana which nilikuwa nafikiria nikuulize as a young parent. Basi ukiangalia boys wako wakigrow, do you judge him based on how you grew up in this sense? Like mtoi wako akikuja kuambia amepigwa na mtoi mwingine, right? Wewe kama baba yake unafaa kwenda kuvaa huo mtoi mwingine, kuambia mtoi wako adeal na hii case kama mwanaume ndio akue, ndio agrow akiwa ndume, ama unalenga hii story as in, kama mimi sahii nitakupea example na mimi niko worried sana juu mtoi wangu akaniambia wanacheza cha baba na mama. Knowing how tuligrow Embu, I'll investigate. Though si ati nilikuwa champe sana wa cha baba na mama. Nilikuwa na very different experience. Tukiwa home mi ndio nilikuwa baba kwa most cases kwa hizo ma game. Tukienda shule nilikuwa wochi, but as in nilikuwa diverse experience. But for being the father, hiyo cha baba na mama, hiyo ya kukua baba, I need to know what's going on.
You have to find out what's going on, right?
So in terms of vile mtoi ana grow, unafaa kumwallow life choices zake zikue kama we unaweza allow mtoi wako aende dufu mpararo?
Now, hiyo ni swali fiti. Hiyo ni swali fiti because at the end of the day, mi naangalianga vile how I was raised and what that resulted to where I am right now. So in terms of making decisions zake, I would like him to be able to actually make his own decisions. Kama kuna vita, ajue vile ataihandle. Heri aniambie, mi nimwambie, we deal nayo 1 2 3, sawa? We deal nayo hivi nitamwambia.
Unaweza mwambia hivyo mtoi wako akikuja akwambie amevaliwa, amepigwa na mtoi mwingine?
Nitamwambia deal nayo hivi na hivi na hivi. Lakini at the same time pia nitaenda kwa mode nimwambie, ye, hii shule aina gani, ama nitaenda kwa mzazi fulani nimwambie, we, mtoi wako ni aje, lakini sitaingilia story ya watoi. Let toys be toys. This is okay, na believe
Ah, we najua unaogopa baba ya mtu ashaini na wewe, si ndio? Sasa unaweza enda pale upate ule jamaa.
hii ni nini, madharau ya team light skin, eh? Naona kazi hezi vaa mtu.
Ah, hapana, sijasema hivyo, sijasema hivyo bro. Hii mambo ya watoi.
Ni kama cheki. Huu ni mtoi. Wana reason, kuna vile wana reason. Tumetoka tuko hapa kusema vile experiences za watu ndio zina wa define. Usipoacha mtoi wako ajue kudeal na huu mtoi mwenye anamvaa, hiyo si ni experience enye next time either atavaa, either atavaana ama atavaliwa tena ama ata keep the peace.
Experience. Bas, ni experience, but watoi pia wanaweza kuingiza kwa moto yenye huku umepanga. Unajua hiyo ngori inaweza kuinanzia baba yako anaweza piga babangu.
Kweli kweli, hiyo ujinga by the way bado iko siku hizi na sio bado iko bana. Wewe budako hawezi piga babangu wewe.
Umeingiza pero wako, umeingia kwa moto juu ya hizo story, ama umeingiza pero wako kwa ngori ya wewe kama boys?
Ah, lakini kuna best yangu, mimi sitaisahau hii story. Kuna best yangu alijipata kwa noma, anaitwa Regina. Hasa Regina ako kwa banking hall. Na unajua hizi mabag za madem hizi kubwa hizi.
Yes.
Ameishikilia hapo. Sasa akifika karibu na teller, si ameanza ku rummage through her bag, anatafuta manini, madocuments.
Yes.
Maanze kupiga piga hivi.
Unajua banking hall ni place imenyamaza.
Yes.
Guess nini ilianguka?
Aki usiniambie.
Aki kijiko ilianguka kwa hiyo banking hall. Watu wanahangaika kimama.
But labda ni ya symbolism. Ile the silver spoon, born with a silver spoon.
Ah, look at you. Look at you.
Okay.
So as in watoi let them be.
Kijiko ni mtoto aliweka.
Mtoi aliweka hapo akijifanya mam vile mam Eh?
Hiyo ni Regina aliwaambia. Hiyo ni Regina aliwaambia.
Una imagine ile embarrassment huyo mwanamke alikuwa nayo kwa hiyo banking.
Bro, acha nikwambie, hakuna mtu anaweza jifanya aelewi hiyo situation. Hata ile story ulikuwa unaongea mafunky. Kwani nyinyi shuleni hamkuwa mnaenda funky na spoon kwa mfuko?
Okay, iko kwa mfuko, ilikuwa kwa socks.
Ah, bro. Ah, bro. Unaenda tu dining hall ingine, una nini hivi, unaingia kwa githeri straight.
Yeah.
How did people survive? How did people survive in school?
I think those were the, to me, honestly, those were the best. One of the best years of my life was on when I was in high school.
Uliiska hivi shule?
Ah, mara mob.
Walai.
We madhe anaochisho ni nini wewe?
Ah, ni nini? Hizo ni things of the past.
Anajua nilikuwa good boy bana, nilikuwa good boy.
Ni things of the past.
Sawa, nili skive. Sasa tukaskive tukaenda Necessary Noise walikuwa wamekuja Nakuru. Ah, Necessary Noise walikuwa wametoa albamu yao ya kwa
Kenyan boy, Kenyan girl.
Kenyan. Ah, tacha hiyo. Kuna hii iko na usuhuba Wairaki mba usuhuba wa uongo.
We kwani unajua Necessary Noise wakiimba taarab?
Wakimba na nyota ndogo mpaka. Ai, hiyo album hiyo. Ah, nikasema hakuna vile nakosa hii launch. Sharuka tukaenda place inaitwa Coco Savannah. Party, party. Tukaambiwa Prince amekuja. Prince wetu wako amekuja Savannah na amekuja na school bus.
Amekuja huko Savana huko ama amekuja shule?
Juu anajua wasama hepa chuo.
Ai, ai, ai.
Mimi nilijificha. Nilienda na party mpaka asubuhi. Karudi chuo, uzuri nilikuwa na tracksuit. Karudi chuo nikacheki cheki, nikacheki cheki. Hakuna mtu area. Ah, nikaingia kwa field, mimi niko jogging, mimi msee wa rugby.
Haki ya nani?
Nikapiga tizi, mimi hakuna mtu ameona nikiingia. Hey, katizi mtu wangu, na nikarudi dom.
Na hiyo ulikuwa form?
Form 3.
Form 3.
So unacheki hiyo character pia ilinisaidia in later in life. Nikianza kuact kama bad boy nakumbuka hizi vitu zenye tulikuwa tunafanya, breaking the rules and all.
Sisi Nguviu Boys, I think tabia mbaya ilikuwa inaenda na stages. Kuna tabia mbaya uko allowed kufanya ukiwa form 1, but huwezi fanya.
Ya form 1 ilikuwa
Ni kama sahii kukuwa legend ni ati kama ulikuwa form 1 na unavuta fegi na ma form 4s, hiyo ni ya mtandao. Ati mazee we sasa ume make it. Una get? Ati yeye unaweza hang out na ma form 4, hiyo sasa ni wewe sasa uko a new level.
ni big boss. Uko ka level fulani.
But kuna time kuna vitu kama form 1, kuna privileges across board, form 1, form 2, form 3, form 4. Form 1 hauwezi kaa mbele watu wakiwatch movie.
Hiyo nayo huwezi.
Hizi rules zilikuwa zinatoka wapi? Ni feeling tu ya kukua.
Ni hierarchy. Kuna kaheshima fulani form 4 ndo kusema. Hao ndo wana represent hii shule, so Kenya wanasema the rules goes.
Sasa ukienda uharass mtu hivyo akiwa form 1 na uko form 4, alafu utoke nje ukuja kuandike job.
Now, you need to look at it, si ati na support bullying, but let me, you know, let's just look at it in a different angle. Eh? Bullying imefunza watu that in society kuna mtu anakuanga na say.
Okay.
Sasa kuna type of bullying that inafunzanga msee. Unajua like utapata in some other schools there's a school mom or a school dad. Unaenda form 1 unapatiwa babako. Huyo ndo anakuchunganga.
Yes.
It's a form of, I don't know, me sijasomea psychology or anything. Lakini me in terms of bullying and what it did to me, ilinifunza that in society there is some order. There's a hierarchy.
There's a system.
Kuna system inakuanga hapa that is unsaid.
Na inakuanga standard.
Hata hapa kwa hii studio kuna hierarchy fulani.
Yes.
Kuna kuanga na producer pale, executive producer, producer, director, ni nini hivyo hivyo mpaka ifikie hawa wase wa sound. Wase wa sound ndo wanakuanga chini kabisa.
Volume iko low.
Hiyo volume iko sawa.
Pole Regan, pole pole Regan.
Hizo riga riga.
Regan ni msee wa power. Regan na Wafula ni wase wetu wa sound wa power sana.
Now I enjoy. Lakini nacheki, you get what I'm talking about. There's an unwritten rule that bullying will teach you.
Na sasa hii system inakuanga standard kwa every school, kwa sababu by the type of people utapata kwa hii shule, utapata mi nikikupigia story yetu ya shule utakumbuka kitu ujiambie, ah, by the hata shule yetu kulikuwa na msee, kulikuwa na kitu kaa hiyo.
Kulikuwa na kitu kaa hiyo.
Ka mimi nashindangwa kudefine utiaji ni nini.
For example, nikiwa high school, boy mwenye alikuwa analala kwa bed ya juu yangu, ile unaona privileges nakwambia, form 1, form 2 haukuwa allowed kupata kitanda ya down. Kitanda ya down form 3, form 4. Hii ingine ni nest. So boys mwenye alikuwa analala juu yangu alikuwa form 1 hiyo time, ikiwa form 3. So hiyo time kulikuwa na baridi na wasi walikuwa wanataka kuhunt mascarf. So walikuwa na handa nani? Ma form 1. So mi nikilala nikasikia struggle. Boys mwenye analala juu yangu alilala kama amepiga scarf. Na ilikuwa kusnatch scarf ilikuwa ni kukuja unashika mzee anaenda.
Unashika kama umechomoka.
Basa huyu boys ni kama alikuwa amechanuka, alikuwa ameweka extra security layer. Alikuwa ameweka two factor nini, two factor authentication. So amepiga round 1 na akaingia round 2.
Na round 2.
So wasi mzee akuja nikasikia oh. Kwanza na bed inatingika. Alafu akavuruta attempt ingine. So uboy alikuwa I think akaota. Akasema na Kiembu, Warorigi ndieva motere. Sasa inamaanisha Warorigi niko hapa juu ya mti.
Niko hapa juu ya mti.
Wase walikuwa naiba scarf, walishindwa kuiba, wakacheka, nikajua ni akina nani.
Excuse.
Sasa huyu the next day client wa Warorigi wa kunyongwa akaripot, akasema alikuwa anaibiwa scarf na akina nani. Nani anaweza sema ni akina nani? Mimi vile watu walicheka nilijua ni akina nani. So as a good Christian, as an appropriate citizen, unafaa useme ni akina nani, na hapo ndio definition ya utiaji inakam.
Hey.
What do you do?
King.
Who are you loyal to?
King, King, King'ori, King'ori, King'ori. Umeleta topic ya usnitch.
Exactly.
Which as a good theoretical CRE, Christianity yenye tunafunzwa kwa CRE, IRE.
Yes.
Unaambia ukipata 10,000 kwa barabara unafaa kuipeleka wapi?
As a good Christian.
Unafaa kuireport kwa chief. Kuna watu wanaenda kuireport kwa Wines and Spirit. Sasa kuna ile ya kitabu, eh? Kitabu inakwambia apeleka kwa chief.
Ya sheria.
Chief atatafuta mwenye. Si ni sawa? Si it's the perfect system.
Uko sure chief?
We are living in the perfect system, si ndio? Ati chief umempatia ngiri ya shoe umeokota kwa barabara, atafute mwenye.
Yes.
By then ujue chief atapeleka. Chief. Chief ni msewa power sana. Atatafuta mwenyewe.
Wacha kudivert. Wacha kudivert.
So tunarudi kwa history ya snitch.
Yes.
You're talking about the perfect system where bullying does not happen. As a situation where the world is not perfect. I'm not supporting bullying, but eco. So the fact that eco, what do we do with it?
Arudi kwa hii situation OJ. As in utiaji, unajua kuna different definition.
Situation gani tena? Utiaji. Mtiaji ni mwenye, okay, sawa sawa. Mtiaji sasa ni mwenye in this society that we live in saizi that is not perfect.
Yes.
Mtiaji ni mwenye atapeleka kwa chief.
Mtiaji ni mwenye atapeleka kwa chief.
Kwa hiyo scenario nimekupatia, umeokota 10,000 kupeleka kwa nini? Unajifanya holier than thou.
But uko right. That is the right thing.
But you're right, but pia ni utiaji. Kwani una needs? Sio cha kuokota, si cha kuiba, tulifunzwa pia hivyo. So definition ya mtiaji pia inakuwa tricky.
Bro.
Juu mi nitasema, wewe utasema kwa hiyo scenario nimekupatia, nani mtiaji?
Umaichapwa juu ya msee wewe? As in umai make sacrifice ya. Unaona kama ngori ya shule. Wasi usema ma prefects ni watiaji. But mtu understand ni job yake. Ni aje noise maker. Wewe hujaikuwa na beef na prefect?
Ai, mob sana. Kuna mmoja hata karibu tulimchomea room yake.
Haki ya nani?
Ilikuwa ngori.
Mlifanya nini?
Si alikuwa tu mtiaji.
Sawa, mtiaji na anafanya kazi yake.
Kazi analipwa. Wewe ulisikia wapi? Kazi at job. Wewe ni student kama mimi. But anyway, you can see the kind of thinking that the society that I have actually. Juu jamaa, wacha niseme society, labda kuna, of course kuna watu wanafikiria different from what I'm thinking, lakini ni prefect man.
Yes.
Yeah?
Okay.
Sa ati ako job.
See, that's okay, basi duty. Acha nisitumie jina job, ni duty.
Sasa acha nikuulize, hawa si wenye walikuwa ma prefect saizi ni nini?
Hiyo ni swali poa sana.
Head, ni police head of commission.
Hiyo ni swali poa sana na ningependa sana tusiku kuaddress hiyo kitu. Like shule mazi, mimi nakumbuka boys fulani alikuwa na chop bro.
Alikuwa na chop.
Alikuwa anasoma. Unajua kusoma ile akishika kitabu hivi Akishika book hivi anaweza kupigia 4 hours straight bila kuangalia hivi ama hivi.
Na akitoka hapo ameshika kitu ama tu.
Sasa hapo ndio problem iko, unaget? Na huyu ni msee ameambiwa ukisoma hard uta, so sijui is it a correct argument kusema saa ingine system badala ya kuidentify strengths za wasee, unaget, tuna conform sana tu ile concept ya kufanya samaki ipande mti, unaget? Juu unapata huo msee alitoka shule, yes, alianguka mtihani, but amesucceed in life. But sahii tuko na complaints za msee aliokota A na bado anatafuta job 10 years later. Tuko na guest fulani hapa alituambia anajua mtu kutoka 1978 hajawahi pata job 1978. So nakaa najiuliza, is it the high time tuanze kuevaluate vile system ya shule ina work in terms of kuangalia strengths? I have to commend story ya kama talent academies. Na talent peke yake, talent si ati kuact na kuimba peke yake. Kuna talent ya msee anaweza angalia story ya finance, kuna business vile ulikuwa umetaja. Is it the high time system ianze kuangalia strengths za wasee in a different way?
Now, I usually go for talks, and I'm asked, I talk about talent and what talent can do for people and for our society.
Yes.
Na unapata napiga talk, napiga talk, then at the end of the talk there's a question, Q&A session. Alafu mtu ananiuliza, So what is my talent?" Namwambia, talent is not me, I act, hiyo ni yangu. Unajua dada, shida nayo ya Kenya ni hii moja. Unachiki jamaa amefungua base ya chips na chicken hapa na amekuwa successful. Wewe hata ufikiri kitu ingine, chips na chicken.
Chips na chicken. Aki tuliongelea hiyo kitu jana.
Walai, you see? So as in what this is how I define talent. What you can do, only you can do it to a god level. You know what a god level is? Unacheki jamaa amefanya kitu, hata saa zingine tuseme Masai akiruka. Unaonanga Masai ameruka na mazee, unamwangalia na unacheki ile passion ako nayo, na wewe unajua huwezi ruka hivyo.
Labda mimba.
And there's an element of God to it. Unasikia sauti ya mtu anaimba, mi Lady JD anaimbanga, nasikia, unajua ile nini?
Spinal cord.
Mutirimo, unasikia hapo kwa mutirimo imeteremka prr.
Yes, bas, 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 yes.
Something that you can do. Kuna mtu anaweza pika na akupikia hiyo chakula mazee, unaonja hivi na unajua you have never tasted anything better. It is something God gave you. Talent is a present from God.
Ile kitu wewe ufanya unakuwa outstanding.
Na kuna mtu mwingine anaweza fanya.
Basi shida ya watu, and I believe maybe this is the question we answer leo, ni hiyo concept ya juu biz ya cab imeshika, kila mtu anaingia biz ya cab, unasahau mazee, unaweza kuwa fundi mmoja wa kiatu noma mwenye kila mse. Kama mi kuna mse mmoja, I wish walai nitampost, sijai msahau since 2013 2014. Huo msee anaitwa Timo. Timo akikuja umpelekee shati kubwa oversize, anakwambia bora tu size ni kubwa, ataimake ikue ni kama originally it was made for you.
I like
Na nikiangalia unaona hiyo talent, like Timo mazee wa Embakasi akishika shati, una vile wasi utakanga fitting, inakaa hivyo ndio ilimekiwa. Talent
Saizi hata unaweza cheki even the government has recognized that the education system iko na issue. Si ndio maana sasa wanaleta hii curriculum ni nini hii?
iko na problem.
Competence CR whatever.
Competency based curriculum.
Iyo.
Yes.
Because now they want to identify talent at a young age. Because at the end of the day, angalia who are the most paid people in the world. Ni watu wame recognize talent zao, from footballers to musicians. In the world. Wacha politics.
Hata akina Mark Zuckerberg, hiyo ni talent, hiyo coding and everything.
Hiyo creativity. Unajua watu wanaweza sema ati talent, tuna disregard vitabu. Hapana, kusoma vile unaniambia boy yako alikuwa anasoma 4 hours. Mimi siwezi soma 3, hata 30 minutes ni ngumu. Utanipatia script nitakuwa nimeishika in 10 minutes.
Naweza kuwa na waste mtoi wangu, mazi mtoi wangu anapenda phone, lakini mimi sitaki azoee phone. Naweza kuwa namchomea kukuwa msee wa coding mbaya.
Anacheza nini na hiyo phone? Unajua kama anacheza ball. Kuna ile game ya piano. But another thing, umesema coding. That is the next language. In China, that is, unachiki vile tunafunza watu hii English na Kiswahili na mathematics.
Yes.
China coding, kujiundia vitu zako kwa kompyuta.
Sisi bado tumekalisha watoi wetu hapa, bado tunawaambia wacheze football. Football sawa, tucheze, lakini kama unaona mtoi wako ako na ability ya coding.
Yes.
In Embu, this is around February, there was a competition for robotics. Unaweza dhani ni ya wase wa bigi sana, watu around 30, 25, nini nini walikuwa watoi between 9 and 15. The winners walikuwa wanapelekwa Stato on scholarship.
Embu. Robotics.
Robotics.
Mbona sikusikia hiyo?
Na watoi walikuwa wanaunda vitu, unacheki hii ni kitu mtoi ameunda na anaiprogram hapo. We bado mtoi wako hii Embu mtaani kwetu kwetu, walai uliza, hata nitakutumia hizo nini, hizo links.
Hii Embu moja hii. Sina, I thought mi nakuanga na brief ya kila kitu ina happen.
But saa corona came and hiyo story ikakatwa, so they didn't go to Texas. They were supposed to go to Texas. So robotics is the next frontier. Sisi bado being short sighted. Msee amefungua place ya chipo, sisi bado tunataka kufungua tu place ya chipo. Hakuna msee hata anafikiria kufungua tomato sauce, chicken, sausage. We want to do what this guy did and see if we can do something new.
Manze, manze. And I believe that's one of the deepest secrets za kudeal na hii kesi tuna deal nayo ya unemployment. 'Cause manze, mi napata requests kadhaa za wasee, natafuta job, nimesomea hii, nimesomea hii.
Exactly.
Najiambia sahii ni poa tukuwe advocates wa kupump wasee towards ni nini unaweza fanya unique.
What is it that you can do? Hata ukifeel, unajua unafanya kitu, msee anakuuliza job ilikuwa aje, unamwambia mimi sikuwa job. As in, si job, mimi niko happy, mimi inanibamba.
Ulikuwa una have fun.
Hiyo itamaliza vitu mob. Unajua kaa carpentry. Saizi unacheki kuna wasee mpaka wanaunda ma recliners.
Manze, imagine.
Imagine. Vitu zilikuwa zinaimportiwa saizi zinamekiwa hapa. Kwa sababu watu wameanza kurecognize that actually talent can feed.
Na acha tena nikupatie another example ya how talent is unique in terms of skill. Tulifanya project fulani hapa ya kuangalia opportunities za welding. And I was very sita, kila mtu nimeambia watu wengi sana hii kitu. Nikaambiwa kuna time kulikuwa na project Kenya ya welding, but gava ili have kuleta 2000 people from China, wa Chinese wakuje kwa sababu ati Kenya, yes, tuko na welders, but hakuna mawelder wameiva kukunja chuma design fulani.
Mbona?
Una get training na training ziko. Alafu nikaambiwa tena hii Kenya kuna wase wanane, like welders Kenyans around wanane wenye wameiva kuweld chini ya maji. Una get?
Underwater.
Yes, underwater. Wale wa hizo mapipe, imagine zile mapipe za huko chini.
Moto moto inawaka like. Stick to what you know, eh?
Na ni welding bado bro. Ni welding bado. Na ni wangapi?
Wanane.
Wanane. Mtu akimake do less sana kwa hiyo squad ana make 1.8 million shillings per month. Mpaka anajiuliza ni nini imekazia msitu wako welding kawaida kusema mimi nataka kwenda top of the top ya welding.
One, of course, the first nini utasikia ni sina, kuna do ya training.
Ai bro.
No, utasikia, as in, that's the you say, I'm sure that's maybe a course. I mi sijui mambo ya welding, but I'm assuming you have to go maybe for training somewhere for that. Utasikia mzee amekwambia sina do, so amekwamia tu hapo, but which is also silly because at the end of the day you need to have a yeah, an executive summary, like at the end of when I'm done with this, nafaa kuwa wapi?
Think of what's the top level of what you're doing. Okay.
So naanzia hapa. Mi nikianza acting, my end goal was produce and direct my own stuff, which is what I'm doing.
Yes.
So that was my end goal. But in case msee aniambia ni aje, unaweza act tena, kuna do, nita act tena. But what's the next step sasa? Saizi tuanze sasa kuangalia, at least saizi tuko na kitu kama 40 sticks, tuko na movies on Netflix, tuko na series on Netflix. So what's the next thing after Netflix? What next? Ni awards. Tuende tupige international awards.
Wazi. Very well, very well said. Na very well said, and I believe someone has something to take home. Akisema his end goal was to direct his own stuff. OJ ako na YouTube channel inaitwa OJ Flix. Unafanya content fiti sana. Go check it out na msubscribe kwa channel yake. That said, karibu.
Shukran kaka, shukran. Shukran.
That said, ni nini ingine ulilearn shule? Na not this is not limited to high school peke yake. Either primary school ama hata primary school ama hata nursery school.
I remember nursery school, kuna hizi inter-house games.
Nursery
Nilikuwa nursery. Na class 1, class 2 hapo. Class 3 hapo.
Nakuru lakini.
No. This one I was in Nairobi Pentecostal Church Academy.
Ah, okay.
Sasa I remember nikakuwa kwa one of the races, the obstacle races, which was egg racing.
Oh, ile ya mayai kwa kijiko.
Mayai kwa kijiko na toka teke, sawa sawa. So nikaenda heat one and no, the first time I tried it hata siku qualify. Lishika hiyo kijiko, mayai ikaekwa, run hata two steps, hiyo mayai ikadunda. And the next year came na same teacher akaniambia, "Now hold the spoon, but don't hold the spoon mbali, najua."
Shikia karibu.
Shikia karibu.
Inaitwa rigging.
Si rigging, wewe sikiza.
Sawa.
Nikashika, mayai ikaekelewa, tip, nikashinda hiyo race. Mpaka leo niko na hiyo certificate. Ilinifunza kitu: don't work too hard, work smart. There's a way, there are different ways to skin a cat, lakini end result ni skinning the cat.
Skinning a cat. Unaweza tumia long cut.
Kuna watu wameng'ang'ana, unajua, na akifanya tu research kidogo about what anafanya, a few, unajua, enda kuna internet, ingia internet, huyu jamaa anafanyanga hii kitu aje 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 aje, what can I do to better 1 2 3 4? Just research on what you want to do. Be creative, find the easiest way that you can do it and go hard for it.
That's a good place to end it.
Don't work too hard.
Work smart.
Work smarter.